Taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ya kwanza ni kuuawa kwa majambazi watano na kupatikana silaha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi watano na kukamata silaha moja bastola aina ya Star iliyofutwa namba ikiwa na risasi tatu ndani ya kasha au magazini, lakini pia maganda ya risasi mawili. Taarifa ni kwamba tarehe 25 Aprili 2021 kwenye majira ya saa 12 asubuhi huko katika maeneo ya Kivule kwa Iranga, eneo lililoko katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la polisi kupitia kikosi kazi chake lilipata taarifa kuwepo kwa majambazi hao ambao walikuwa wanatumia gari yenye namba za usajili namba T 836 DHF aina ya Toyota Noah. Baada ya kupata taarifa hiyo, majambazi hao walikuwa jumla yao sita, na walipokuwa wamegundua kwamba walikuwa wanafuatiliwa na askari wa polisi, walianza kufyatua risasi huku wakikimbia kutoka kwenye gari hiyo, na silaha ambazo walikuwa wanatumia baada ya kugundua baada ya kuokota maganda ilikuwa ni silaha moja kubwa, lakini na maganda hayo ya silaha ndogo. Katika mashambulizi hayo askari wa polisi walifanikiwa kuwapiga risasi hao majambazi watano, lakini mmoja kati ya wale majambazi alifanikiwa kutoroka. Lakini katika majibishano hayo askari wa polisi pia alipata kujeruhiwa kwa risasi sehemu ya kichwani, kwamba risasi ile haikuweza kupasua badala yake ilimchana kwenye kichwa na kuacha majeraha. Askari huyo anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Baada ya upekuzi katika eneo la tukio, ilipatikana silaha hiyo ambayo imefutwa namba, lakini ikiwa na risasi hizo nilizosema ndani ya kasha. Majambazi hao walichukuliwa miili yao na kupelekwa hospitali ambako baadaye ilithibitika kwamba walikuwa wamefariki wakiwa bado katika eneo la tukio. Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kumfuatilia jambazi aliyefanikiwa kutoroka na silaha yake hiyo ambayo ametoweka nayo. Niwaombe wananchi, ninapoendelea kuwapongeza kwa kuendelea kushirikiana na jeshi letu,
Na hawa watano, hayo ndio yaliyowakuta. Niwaombe waendelee kutupa ushirikiano kwa huyu aliyekimbia na silaha, popote atakapoonekana watupe taarifa mapema kabla silaha hiyo haijaleta madhara zaidi kwa watu wengine. Tukio lingine ni watuhumiwa 10 watiwa mbaroni na jeshi la polisi kanda kwa matukio ya wizi wa pikipiki, lakini kupatikana na jumla ya pikipiki 16. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operation tuliyoianza tarehe 1 wa pili 2021 na kuishia jana. Taarifa hii inaishia jana tarehe 28 wa pili 2021, ambapo operesheni hiyo imefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao 10, lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki zilizokuwa zimeibiwa katika maeneo mbalimbali. Jumla ya pikipiki zilizokamatwa ni 16 na operesheni hiyo inaendelea.